Bonita Ndiamkama ni mwanaharakati kutoka shirika lisilo la kiserikali liitwalo Faidika Wote Pamoja, kwa kifupi FAWOPA, anayefanya kazi ya kutafuta watoto wanaotokea kwenye mazingira magumu na mayatima na kisha kuwapatia msaada wa kiushauri, matibabu, vifaa vya shule na wakati mwingine hata fedha pale inapohitajika. Shirika la FAWOPA limeanza kufanya kazi hiyo kwa muda mrefu na Bonita amekuwa akipata taarifa za watoto hao mashuleni au kupita mtaani kudodosa uwepo wa watoto wa aina hiyo.
Sasa hivi ufaulu ni mkubwa kwa watoto kujiunga na elimu ya kidato cha. Kwa sasa unakuta wengi wanafaulu, lakini ni kwa jinsi gani wanaenda kujiunga shule imekuwa ni changamoto. Mwingine anakata tamaa kabisa, anabaki nyumbani kwa sababu hajui, mzazi wake hajui ni wapi aanze kuhangaikia ili mtoto wake aweze kupata vifaa aende shule. Analima vibarua, anafanyaje na bado hakizi mahitaji.
Bonita anasema malengo yao ni kuhakikisha watoto hao wanapata usawa kwenye kupata elimu, na kwa sasa wamekuwa wakishirikiana na shirika la SATFU ambalo limekuwa likiwasaidia baadhi ya vifaa.
Tunachobezi zaidi ni kuhakikisha mtoto anapoenda shuleni hana tofauti na wenzie, kwamba hata ukimwangalia huwezi ukajua huyu ana shida, ili asijifeel inferior kwamba mbona mwenzangu amevaa amependeza, mimi mbona shati langu limechanika na nini.
Ni kwa kiasi gani ameweza kuwafikia watoto?
Kwa mwaka huu nimeweza kupata wanafunzi wapya 25. Kwa level ya sekondari ya O level tuna wanafunzi 41, lakini kwa level ya advance kuna mmoja ambaye yuko kidato cha tano na kuna watatu ambao watajoin kidato cha tano mwaka huu na wengine wako kwenye vyuo mbalimbali.
Maisha ya hapa tunaoishi mimi na dada yangu, dada yangu ana kazi kama mnavyoona na maisha yetu kama mnavyoyaona. Kwa hiyo dada yangu mpaka apate vibarua ndo tunakula. Na mlo wenyewe sio kama yote mitatu tunapata. Tukipata usiku basi.
DW ilifika kujionea mazingira ya mtoto mwingine ambaye ni wa kiume majira ya usiku. Mtoto huyu wazazi wake ni wazee na baba yake ni mgonjwa, na ilimkuta anatwanga mpunga na baadaye kuzungumza naye.
Baba yangu ndo kama hivyo ameshakuwa mzee, mama yangu amekuwa mzee, hawezi kufanya kazi yoyote. Suruali nilikuwa nayo moja imechanika na shati nilikuwa tangia shule ya msingi.
Wanafunzi hawa wanadai kupitia mazingira ya kunyanyasika wawapo shuleni.
Mwingine wanaweza kukuchokoza, hajalipia yule kwa maskini. Saa zingine wanasema yule usiku sijui kana nasoma kwa hakuna umeme. Wanasema wanatuambia so we Mungu akivaga riziki wazazi wako walikuwa wapi?
Kando na hayo, hawakusita kutoa maoni yao kwa serikali.
Kama serikali imeamua kufanya elimu bure, ituondolee michango midogo midogo kwa sisi tusiokuwa na uwezo kabisa.
Naomba wasaidie watu mwenye umaskini kama mimi au asiokuwa na uwezo.
Julius Mkowela ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Rahaleo, anawaelezea watoto wanaopitia mazingira magumu.
Walimu tulipata changamoto nyingi jinsi ya kuwasaidia watoto. Ilikuwa sasa hata mwalimu unaweza kutoa pesa zako za mfukoni kuweza kuwasaidia. Mwanzoni kabla hujapata msaada huo, kwa kweli hata mahudhurio yao yalikuwa sio mazuri sana.